Na mtazamaji wa Mwarabu TV, huyo unayemwona hapo ni Jimmy Kindoki akielezea vile namna ambavyo wao wanahamasika kuelekea katika mchezo dhidi ya Al Ahly katika dimba la Benjamin William Mkapa. Hususan kabisa ni mchezo unatarajiwa kupigwa katika Disemba 2 ka mwaka huu ama mwezi wa 12 katika dimba la Benjamin William Mkapa, lakini wanayo mengi ya kuzungumza kuelekea katika mchezo huo. Kumbuka kesho wanashuka dimbani kucheza dhidi ya Belouizdad ya pale nchini Algeria. Wana Yanga kuna nini? Tumsikilize Jimmy Kindoki ana kipi cha kutuambia.
Mazuri, matokeo mazuri kuanzia sare au kushinda, lakini watakaporudi wakute sisi tayari tushasisimka, tumeshahamasika kuelekea mchezo huo sasa dhidi ya Al Ahly. Na leo umeona tumefanya vitu viwili. Kwanza tumefanya hamasa eneo la Karume, lakini tumekuja kumalizia hamasa yetu kwenye eneo hili la Ilala hapa kwenye mtaa wa Lindi na Utete. Hapa kuna ukumbi, tumekuja kureview mechi ile ya 5G. Umeelewa? Yani mtani alivyokufa goli 5, watu wengi walikuwa hawapo. Umeelewa, walikuwa uwanjani. Kwa hatukupata fursa ya kuweza kuitazama mechi kwa ukubwa zaidi. Kwa sasa leo tumeweza kuitazama na kujua aha, kumbe tuliwapiga 5, tulikuwa bora sehemu gani. Kwa hapo kidogo wa Tanzania wakitoka waliokuja hapa ambao ni wawakilishi wa mashabiki wengi wataenda sasa kueleza kwa nini Yanga anakwenda kumfunga Al Ahly baada ya kuona ubora wa mechi yetu dhidi ya Simba, lakini baada ya kuona utofauti wa mechi ya Al Ahly alivyocheza na Simba.
Kwa hiyo mechi ya kesho ishamalizika dhidi ya Belouizdad.
Mechi ya kesho tumewaachia wachezaji kwa sababu shabiki kama shabiki kazi yetu itakuwa ni kuangalia kwenye mpira, na tunaamini sisi kwa ubora wa timu yetu, timu ambayo iko nafasi ya 5 Afrika. Belouizdad wako nafasi ya ngapi? Kwa wao Belouizdad wanakwenda kucheza na timu iliyokuwa bora. Si umeelewa? Ehe, kwa hiyo maana wao ndio wanatakiwa wajiulize, ya Yanga tunawazuiaje? Na sisi ndio mabingwa wa kushinda ugenini. Yanga ndio klabu inaongoza kwa kumfunga Mwarabu ugenini. Kwa hiyo maana hata kesho tukienda tumecheza fainali pale, sisi sio wageni kwenye ile eneo. Kwa hiyo na uhakika tutapata matokeo mazuri.
Kipi hasa ambacho umekikumbuka hii leo kwenye zile tano?
Kwenye zile goli 5, kitu ambacho nimekiona ni kwamba kumbe waliokuwepo mtaani walienjoy zaidi kuliko sisi tuliokuwepo uwanjani. Sababu huku unapata nafasi ya kuangalia makosa mengi. Leo ndo nimegundua kumbe tutakiwa tupewe penati 2 sio moja. Yani tumenyimwa penati 2. Mimi mwanzo nilikuwa najua ni penati moja tu, lakini kumbe ni 2. Kwa hiyo ndio faida ya kupata picha za marejeo. Kwa hiyo tuvirejea mchezo tumeona kumbe tulinyimwa penati 2. Kwa hiyo tutakiwa tushinde goli 7.
Yaani ilibidi mshinde.
Itakiwa tuwafunge goli 7, lakini kwa bahati mbaya penati zile mwamuzi hakuziona, lakini mwisho wa siku tunasema wafanye marekebisho, wapeleke timu yao Mloganzila. Sasa hivi si ndio wanafanya surgery kule.
Na wamefungiwa kwanza kusajili kwa sababu Sakho hawajamlipa pesa yake.
Na tulikuwa tunawaambia wakina Sakho, tulikuwa tunawaambia timu bora ni ipi, timu inayolipa mshahara kwa wakati ni ipi, timu yenye kila kitu ni ipi, lakini wao hawakutaka kusikia, wameenda kwenye hiyo timu nyingine. Kilichotokea wewe mwenyewe umekiona. Kwa hiyo mimi sitaki nielezee, hii iwe fundisho kwa wachezaji wengine. Unapokuja kutaka kuja kucheza Tanzania, lazima ujue unakuja kucheza timu gani. Niliwaambia nyumba yenye panya ndio nyumba yenye chakula. Panya zote yakaa nyumba yenye chakula. Kwa hiyo ukienda timu nyumba nyingine huko utapata swaumu, utakufa na njaa na matokeo yake mtaanza kufungiana. Lakini kwetu sisi hakuna kufungiana fungiana. Umeelewa? Sasa na kitu kinachoniuma kama watapigwa hiyo pini, alafu kuna mechi tena nyingine ya ligi, wakija hivi hivi ndio hizo nilizokuambia 7 zitapatikana.
Saba?
Saba zitapatikana kama hawatafanya maboresho. Sababu timu yao ina mapungufu eneo kubwa. Watakuwa wakiifanyia reshuffle, wahakikisha na bakisha wachezaji wasiopungua labda watatu wanne pale. Waliobaki wote hawastahili kucheza pale. Sasa kama umepigwa pini, maana wale wale wataendelea. Kwa hiyo unaenda kimataifa una mechi, una kocha wa maana, lakini vile vile unaenda kimataifa umefungiwa, lazima utapotea.
Kwani Matola naye si mwalimu? Matola si mwalimu.
Kocha mwenye uwezo wa kusoma mechi za kimataifa, kocha mwenye uwezo wa kujua mchezo huu niende na mbinu zipi niweze kupata ushindi, kocha ambaye haji kujifunza, anautumia mchezo huo kutafuta ushindi. Maana yake ni kwamba bado sijaona pale. Kwa hiyo mimi sitaki niwazungumzie sana hao. Kikubwa kwamba mjue timu yangu inakwenda kumfunga Al Ahly. Tunawafungaje? Tumeona leo ubora wa hiyo timu, tumeona ubora wa timu yetu na tumeona udhaifu wa Al Ahly. Tulikuwa tunaangalia highlights hapo.
Ahly alishawahi kucheza na mnyama Simba Lunyasi, sare ya 2-2, sare ya 1-1, mnyama nje. Mnaenda kumkabili Ahly. Mmejipangaje kisaikolojia? Maana naye akiamwaga jambo lake huwa aliachi hivi hivi. Al Ahly.
Ahly na Simba ni pwagu na pwaguzi. Kwa hiyo kama tuliweza kumfunga Simba goli 5, Make Ahly anaweza akazipunguza tu kidogo, lakini hatopata ushindi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Nikueleze kitu kimoja, kama hesabu nyinyi mmefundishwa find x, kama sijui y ziko tu nini, unaambiwa find x. Na wewe nikuulize, kama Yanga amemfunga Simba goli 5, Simba ambaye amecheza na Ahly mechi mbili wametoka 3-3, katika mechi ya Ahly na Yanga nani anashinda? Find x, Yanga anashinda mechi hiyo. Hesabu ndogo tu. Kwa ubora hawatuwezi, wao limebaki jina. Hatukatai wana jina kubwa, hatukatai wao kuwa na mafanikio makubwa kwenye mpira wa Afrika, lakini sasa hivi uwezo wao kwenye pichi umepungua, umeshuka, na Yanga lazima mkubali uwezo wake umepanda, na ndio maana mnaiona ipo kwenye top 5. Lakini vile vile tupo kwenye kinyang'anyiro cha kuwania timu bora barani Afrika. Kwa hiyo maana ni kwamba haya hayajaja kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya pitch. Mimi naweza nikaongea nikaisifia Yanga anavyotaka, lakini kama kwenye pitch haitakuwa na ubora, hamwezi kuisikia inatajwa kwenye majukwaa ya kimataifa. Lakini leo mnaisikia kwenye tuzo hizo, mnaisikia kwenye maeneo mbalimbali, ni kwa sababu ya ubora wa Yanga. Ndio maana nakueleza Ahly anakufa.
Anakufa sawa. Hebu tuitafute hiyo X tuione thamani yake.
Nishakueleza tayari thamani ya X ni kwamba ubora.
Tupate goli hizo, goli ngapi sasa?
Nimekwambia kwenye 5 atapunguza. Atapunguza.
Kwenye 5
Atapunguza, sitaki kuwa mtabiri kwenye hilo.
atapunguza.
Naam.
Jimmy, tumalizie na hilo hapo. Unasema hali ambayo imeshuka ubora. Leo imetoka taarifa kwamba kikosi Yanga tayari kimeshawasili kule, lakini kuna changamoto ambayo imejitokeza kwamba vifaa vilisahaulika kwenye ndege, kwa hiyo watu hawajafanya mazoezi. Hauwezi pengine inaweza kuwatoa labda wachezaji mchezoni na pengine kesho dhidi ya CR Belouizdad mkaanza vibaya.
Hizo ndo mbinu zetu za kimchezo.
Ndio mbinu zenu?
Tupo kwenye hii haya ni mashindano makubwa. Lazima uwe na mbinu.
Kwa hiyo ni mbinu za
Umeelewa? Yanga ni club kubwa sana. Mambo ya logistic hayo, sisi tushacheza finali kule. Tunajua kila kitu, mtuache. Tuna jambo letu.
Rai kwa wananchi mnawaambia kitu gani hasa?
Wana Yanga wote tumeshaanza hamasa kuelekea mchezo wa Al Ahly. Lengo ni moja tu, tunataka tuujaze uwanja. Kama upo mkoani, utaratibu ni ule ule. Shindaneni kwenye kuleta makosta hapa mjini, shindaneni kuleta magari hapa mjini, kwa sababu mtakapoleta magari, kwa maana tunaenda kuujaza uwanja wa Mkapa, si ndio? Kwa hiyo maana wa Mwanza leteni gari 10, wa Dodoma leteni gari 8, mnashindana. Na sisi tutakuwa tunawasema kwamba wa Dar es Salaam hawa sisi ndio wenyeji, tunapokea, tumewapokea watu wa Mwanza, tumekuja kosta 10 wameingia, wanajibu watu wa Tanga huko, na sisi tunaita kosta 8. Lengo ni nini? Lengo ni kuhamasishana tuweze hatuna sababu ya kutojaza uwanja wakati mechi kwangu mimi naiona nyepesi kwenye ubora. Tunacheza na Ahly, hatukatai. Sisi tuko top 5, Ahly yuko nafasi ya ngapi?
Giant.
Kwenye hiyo top 5 na yeye si yumo? Sasa na sisi tumo. Sasa wanacheza wakubwa. Sasa kwa nini uogope?
Kwa hiyo anacheza wa kwanza na watatu.
Wakubwa kwa wakubwa, lakini Ahly na Simba ni pwagu na pwaguzi. Kama tulimshughulikia Simba goli 5 ambao ni pwagu, alafu anakuja pwaguzi aliyecheza na pwagu wakatoka 2-2, wakatoka 1-1.
Ambaye ni Pwagu.
Maana yake sisi naenda kupiga pwagu na pwaguzi wote.
Watu wawili. Shukrani sana.
Haya.